Kuna taarifa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii hususani mtandao wa WhatsApp ikisema tuzo za TFF 202/2024, piga kura ya shabiki. Mashabiki wana nafasi ya kupiga kuchagua katika kila kipengele. Ikiwa kura ya mashabiki ni asilimia 30, itatumika kuchagua washindi katika kila kipengele. Piga kura yako. Kisha kuna tovuti hiyo unayotazama hapo. Mwisho wa kupiga kura ni tarehe 31 mwezi wa 7 2024. Taarifa hii imesambaa sana kwenye mitandao ya WhatsApp, jambo ambalo limezua taharuki kwa wengi wakijiuliza, je, ni kweli kuna kupiga kura kwenye tuzo za TFF? Msasa FactCheck tumefuatilia hili ili kubaini ukweli. Tunazo sababu tatu ambazo zimetufanya tubaini kwamba hii si ya kweli. Sababu ya kwanza, ujumbe huu una makosa ya kisarufi. Kwenye kichwa cha habari kuna makosa, inasema 202/2024. Hata hivyo, ujumbe uliochapishwa muundo wake sio rasmi. Sababu ya pili, ukiingia katika tovuti hii utakutana na neno dangerous site. Ni kwamba tovuti hii ni hatari, inawezekana hata ikadukua taarifa zako muhimu kama nywila ama password, lakini pia taarifa zako za benki na kadhalika. Tatu, mamlaka husika, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limetoa taarifa hii. Hafla ya tuzo za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF-TFF Awards 2024 itafanyika Agosti mosi 2024 ukumbi wa The Superdome Masaki, Dar es Salaam. Washindi katika vipengele mbalimbali watatunukiwa tuzo kwa kuzingatia vigezo vilivyowekwa na TFF chini ya kamati yake ya tuzo. Tunapenda kusisitiza, katika vigezo hivyo hakuna cha washabiki kupiga kura walioteuliwa kuwania tuzo hizo nominees. Hivyo tunawaomba washabiki na wadau wa mpira wa miguu kwa ujumla kupuuza kiunganishi link kinachosambazwa mitandaoni kuwataka wapiga kura kuchagua washindi. Pia tunawataka wale wote wanaosambaza kiunganishi hicho kinachopotosha kuacha kufanya hivyo mara moja. Kuendelea kusambaza ni kutenda kosa. Taarifa hiyo imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa mawasiliano TFF, Julai 26, 2024. Hivyo taarifa hiyo inayosambaa huko kuhusu kupiga kura kwenye tuzo za TFF si ya kweli. Kataa na usisambaze habari potofu.